Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo la leo ni kupendana. Ehe, kupendana. Kupendana. Mtu anatikisa kichwa, amesema nini? Kupendana. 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 Sisi na Mungu wetu. Kupendana sisi kwa sisi na Mungu wetu. Nitasoma maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 16 na baadaye kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana kitabu cha pili na kitabu cha kwanza cha Yohana. Nasoma kwa jina lake Yesu. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Nimeanzia mstari wa kwanza mlango wa 16. Nitakwenda mpaka mstari wa 21. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji na mihimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajutika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule uliokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi usivyoweza kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazikukauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia. Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, ukivifuma vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguo zako, nguvu zako, nguvu zako. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Ndipo alipomwambia yule yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyo moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kitabu cha pili cha Yohana. Kitabu cha pili cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, mistari miwili. Kitabu cha pili cha Yohana. Neno la Mungu linasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo. Fanyeje? Kwamba tupendane. Kitabu cha kwanza cha Yohana mlango wa 3. Kitabu cha kwanza cha Yohana, hapo nyuma tu kidogo, mlango wa 3 kuanzia mstari wa 12, kuanzia ndio mstari wa 11. Maana hii ndio habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake, naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Ndugu zangu, mstaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. 18 pale anasema, wapenzi, tusipende kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutukumbusha juu ya kupendana sisi kwa sisi na hata kupendana na Mungu wetu. Amri kuu ambazo Mungu ametupa ni mbili kuu, amri kuu mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo tumepewa amri ya kupendana, si ndio ndugu zangu? Mahusiano ya kupendana yana thamani na yana gharama zake kwa wapendanao. Mahusiano ya kupendana yana thamani na gharama zake kwa wapendanao. Unapompenda mtu, sharti udhihirishe upendo wako kwake. Unapompenda mtu, sharti udhihirishe upendo wako kwake. Na hili tumesoma, kwa nini tumesoma kitabu kile cha Waamuzi? Nitaka tuone aina ya wapendanao. Tunakutana na Samsoni na Delila. Walikuwa wapenzi, si ndio? Si ndio vipenzi? Samsoni na Delila Walikuwa ni wapendanao, lakini tunaweza tukaona utofauti wa mmoja na mwingine. Ndio tunasema kama nilivyosema kwenye utangulizi, mahusiano ya kupendana yana thamani na gharama zake au gharama yake kwa wapendanao. Yaani ukiona watu wamependana, kama ni mke na mme, kama ni mtu na rafiki yake, kuna gharama ya kupendana. Ndio maana tumesoma kwenye ule waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa 3 mstari wa 18, anasema wapenzi, tusipende kwa ulimi bali kwa tendo na kweli. Kwa anataka kutuonyesha gharama na thamani ya kudhihirisha upendo kwa wapendanao. Samsoni na Delila ni vipenzi wapendanao. Unagundua kwamba Samsoni alimpenda sana Delila, si ndio? Mpaka mtu anatoa jambo lake la ndani. Unajua kuna watu hapa wamependana. Naposema kupendana si tu mke na mme, kupendana ni kupendana tu. Vipenzi, siku hizi tunasema vipenzi, kipenzi changu. Uko wapi kipenzi? Iko gharama ya kudumu kuwa vipenzi. Nitaka kusema kuna watu ni vipenzi hapa, lakini kila mmoja ana siri yake ya ndani, si ndio? Hata mke na mume, hiyo hajawahi kukwambiaga, hajawahi kuambia. Delila alikuwa anataka siri ya ndani iliyo ndani ya Samsoni ili kufunua upendo wa Samsoni kwa Delila. Manake kama kuna jambo la siri la ndani hujamweleza huyo kipenzi, Delila anasema utasemaje unanipenda na unanificha siri yako? Manake upendo unafanya una nini? Una kasoro. Sasa Samsoni alimpenda Delila, lakini inaonekana Delila hakumpenda Samsoni. Japo kwa nje ilikuwa ni kipenzi, uko wapi leo? Nikuandalie nini? Maana utakuwa umechoka sana baba. Unajua Wafilisti wasumbufu sumbufu hawa. Angalia wasije wakakuua kipenzi nikakukosa. Kumbe ni upendo wa mdomoni, ambao wakati mwingine labda na sisi tunauishi, tunaupractice. Tunaambiana kipenzi uko wapi? Kumbe katika ulimwengu wa roho tunaangamizana, tunaandaliana mikakati ya kuangamizana. Sura ya nje na muonekano wa nje unaonekana kama kweli wewe ni kipenzi, lakini sura ya ndani ni ya Delila. Una mkakati wa kumwangamiza kipenzi wako.
Sasa mpango wa Mungu ni kupendana. Tumesoma haya maandiko, anasema siwaandikii amri mpya bali nasema mpendane. Tumesoma hapo katika ile waraka wa pili hapo, anamwambia mama, sikuambii kitu kingine hapo kipya. Mstari wa 5, kitabu cha pili cha Yohana 1:5. Sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Kwa mpango wa Mungu ni sisi tupendane, ndugu zangu. Tena tusipendane kwa neno tu, bali tupendane kwa moyo wa dhati unaotoka ndani, usio na hila. Watu wengi wamefanyiwa hila, wamefikiri wanapendwa, wamezawadiwa, wamefanyaje, kumbe wamefanyiwa hila, wanaangamizwa. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya kufikiri huyo ni kipenzi, kumbe Delila ameandaa Wafilisti, ana roho chafu ndani yake ya kukuangamiza. Kwa Delila hakumpenda kabisa Samson. Delila anaonekana alikuwa akishawishiwa, yuko tayari kusaliti kipenzi. Vipenzi. Delila alikuwa na roho ya kwamba wakati wowote yuko 50-50. Delila akishawishiwa anaweza kukusaliti. Nimewahi kusikia ushuhuda mmoja, binti moja, vipenzi wawili walikuwa wanapenda kutembeleana, wanakwenda ibadani na kadhalika. Sasa uliyelala si uamke, utasikiaje story hii? Kwa hiyo wakawa wanapitiana ibadani na kadhalika. Yule mmoja alikuwa na kaka yake ambaye alikuwa hajamwamini Yesu. Akawa kumbe anataka mahusiano na yule rafiki yake. Kwa hiyo akawa anampitia na kadhalika. Siku hiyo akampitia kwenye ibada ya Jumatano, ilikuwa Jumatano, ibada ya Jumatano. Naeleza story ya kweli. Maana nakumbuka ni mmoja wa wachungaji, mchungaji aliwafukuza kabisa kanisani. Alimfukuza yule binti kanisani kwa tukio alilofanya. Basi yule kampitia wakati anasubiri anajiandaa waende ibadani. Yule rafiki akajifanya kama anaenda kununua kitu, akawafungia ndani na kakake yule rafiki yake. Yule binti akawa mjamzito, lakini kipenzi. Ndugu zangu, tupendane. Kwa Delila alikuwa na ni mfano kama huo Delila. Nimesema mahusiano ya kupendana yana thamani na gharama zake kwa wapendanao. Unapompenda mtu sharti udhihirishe upendo wako kwake. Kama vile Yesu Kristo alipotupenda alijitoa kwa ajili yetu. Wagalatia, kile kitabu cha Wagalatia, haya maneno pia unayafahamu. Wagalatia 1:4 anasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kwa hiyo upendo, kama kweli tunapendana, Kila mmoja atakuwa radhi kujitoa kwa ajili ya mwenzake kama Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu. Ndio maana tunasema mahusiano ya wapendanao yana thamani na gharama yake. Mojawapo ni kujitoa. Kujitoa. Unajitoa wakati gani? Fikiria Yesu alivyojitoa. Alikuwa tayari kupata madhara kwa ajili ya kipenzi wake. Kwa kama mimi na wewe tunapendana, napasa kujitoa kwa ajili yako. Wakati mwingine naona kama hauenendi vizuri, badala ya kukulaumu kipenzi, najitoa, ninafunga, ninaomba ili uhusiano wetu uendelee, ili ushirika wetu, Jumatano tuonane, Ijumaa tuonane, Jumapili tuonane kama hivi, kwa sababu tunapendana. Vipenzi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana alijitoa na sisi anatuhamasisha tujitoe. Nafikiri kitabu cha Waebrania, kama sijakosea, Waebrania mlango wa 5 mstari wa 14. Sio pale. Mlango wa 9 mstari wa 14. Sasa basi zaidi sana damu ya Yesu, anaelekea jinsi Yesu alivyojitoa, ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa itawasafisha. Anaongelea habari ya kujitoa. Lakini gharama nyingine ni mawasiliano. Vipenzi wanawasiliana. Hivi mnaweza kuwa mnapendana mwasiliane? Unaondoka asubuhi, nimeacha chai mezani, utajua sukari utakakotoa, nimeenda kazini. Message. Naye anakuja anasoma message, kwa sababu ukuacha sukari usiku itakula kwako. Yaani usiku utakula, utakuta wenzao wamelala. Unarudi unakuta baba, mama wote wamelala. Na ukitaka kuondoka kesho yake, kwa sababu mlilala, mlale hivyo hivyo, nitarudi kesho kutwa. Hayo sio mawasiliano ya vipenzi. Vipenzi wanawasiliana mpaka usiku wa manane, si ndio? Vipenzi wanawasiliana. Unaendeleaje mme wangu huko kazini? Niko vizuri, andaa chakula kizuri, baadaye nikija sitaki kula magengeni. Au si ni vipenzi? Hivi mara ya mwisho ulimwandikia mke wako message lini ukiwa kazini? Hapa sina muuliza nani sasa. Vipenzi Mara ya mwisho mliandikiana lini message? Leo somo la leo ni nini? Kupendana. Mara ya mwisho ulimwandikia lini message? Zaidi tu nilivyoacha, naenda kazini, nenda. Mpaka mtakapokutana jioni. Lakini wapendanao wanawasiliana. Mbona umechelewa sana? Kazi zimekuwa nyingi, usio na wasiwasi. Vipenzi, maombi ya wiki ijayo, na nafikiri ni kusudi la Mungu. Ijumaa Mungu alikuwa na ujumbe wa kurudisha vilivyoibiwa na vilivyowekwa kwenye mashimo na magereza. Isaya 42 mstari wa 22. Maombi ya wiki ijayo ni ya kufufua vilivyokufa. Si ulisikia amesema mtumishi wa Mungu? Fufua mahusiano yako na vipenzi wako. Kwa hiyo upendo una gharama ya mawasiliano. Yakobo 4:8 anasema, Yakobo 4:8 pale anasema mnikaribie, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Anataka mawasiliano, ukaribu. Lakini wapendanao wanazungumza. Isaya 1:18, wapendanao wanazungumza. 1:18 anasema, haya njoni tusemezane. Haya njoni tusemezane, asema Bwana. Wapendanao wanazungumza. Kama kuna tofauti wanakaa, wanazungumza, wanayamaliza. Unajua Mungu, maandiko yanasema amejinyenyekeza mno, hata yuko radhi kusikiliza maombi yetu. Kwa hiyo amejileta kwenye level ya mwanadamu. Ndio maana ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo anachukua hisia za kibinadamu, hisia ulionayo wewe na hisia nilionayo mimi. Ndio maana anasema haya njoni tusemezane. Maana yake wakati mwingine anaweza kusikia unanungunika, unalalamika, anauliza kipenzi ana shida gani? Njoo tusemezane basi, uniambie, eleza mambo yako upate kupewa haja yako. Usishie kunungunika, kununa. Kipenzi usinune. Njoo tuongee, tukae mezani. Tunashangaa tulikuwa tunaletea mahindi ya kuchoma uleti tena. Njoo tuongee, kwa nini umegoma kuniletea mahindi ya kuchoma? Jamani, mimi napenda mahindi ya kuchoma. Mliolima mahindi mnanisikia, lakini mahindi ya kuchoma. Hata mchungaji wangu anapenda mahindi ya kuchoma, namfahamu. Wewe safiri naye tu siku moja atakwambia tupite hapa tukachome mahindi. Lazima tuko pamoja baba. Umepiga mle mle. Vipenzi husemezana. Mungu mwenyewe anataka tusemezane. Lakini gharama nyingine ya kupendana ya mahusiano haya ni kuwa pamoja. Tumesoma kwenye ile Yakobo, mkaribieni Mungu, kuwa pamoja. Hatuwezi kusema tunapendana, hatuzungumzi, hatuwasiliani, hatuko pamoja. Ndio mimi huwa na discourage sana mtu anasema Bwana asifiwe wapendwa, amina, nawapenda. Tajuaje unatupenda? Unatupenda kwenye ibada ya zoni huji.
Unatupenda ibada, tumekuona tu Jumapili, hutupendi. Wapenzi, msipende kwa neno, bali kwa tendo na kweli. Unanipendaje hata kwako hujanikaribisha? Ana katika Isaya 43. Isaya 43 pale mstari wa 2. Kuwa pamoja. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuteketeza, wala moto hautakuunguza. Mstari wa 3, maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kuwa pamoja. Upitapo katika maji nitakuwa pamoja nawe. Unamwona huyu anayetufundisha kupendana kwa kweli. Kuwa pamoja. Maombi tunaenda kuomba ni tunaenda kufufua. Tuwe pamoja. Turudishe upendano wetu wa ndugu. Na kuwa tayari kufanya matakwa ya mpenzi wako. Akwambia nisindikize kwenye kikoba, nenda naye. Utagundua la kumshauri. Wewe unafikiri mkwewe Musa angekuwa anasema mimi sichangamani na wakwe zangu, huduma ya Musa ingekuwaje? Maana yule alimwambia unavyoendelea Musa hivi bila shaka utadhoofika, pressure iko karibu yako na kisukari we Musa, navyokuona hivyo sasa hivi utazeeka. Lakini ile ya kuwa pamoja na kumtembelea mwenzake, watu wanaopendana, ilimsaidia kuona. Nimekwambia unaweza ukamsindikiza anakotaka mwenyewe, ukaona lakini huku unakokujaga rafiki yangu nimekugundua sio pazuri. Kwa sababu tunapendana, sishauri sana uendelee na ili kundi ulilonalo. Lakini ukiwa mbali na kipenzi wako, huna nafasi ya kumshauri, maana hujui anayoishi nayo. Ukinitembelea kwangu utanishauri. Bwana asifiwe. Vipenzi, gharama ya mahusiano. Sasa ndugu zangu, mambo haya yako kati ya sisi kwa sisi na sisi na Mungu. Vipenzi wa Mungu, Mungu anauliza katika Marko 7:6. Usilale. Mungu anauliza sisi vipenzi vya Mungu, mahusiano yana gharama. Mimi na wewe ili turidhishane kwamba tunapendana, lazima kujitoa, lazima tuwe na mawasiliano, lazima tuwe na mazungumzo, lazima tuwe pamoja, lazima ni ufanye matakwa yangu matakwa yako. Wakati mwingine nitakuletea zawadi. Maandiko yanasema habari ya zawadi hapa, Mithali 18:16. Mithali 18:16. 18:16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele za watu wakuu. Zawadi inakupa nafasi kwenye moyo wa mtu. Kama tunapendana tunapeana zawadi, si ndio?
Kama vile tunavyojaliana kwa kwenye misiba, kwenye harusi na sherehe mbalimbali. Hiyo unaona kwamba niko kwenye moyo wa hawa watu. Unapata nafasi kwamba wananipenda. Natamani nikae na huyu baba, huyu mama. Natamani nikae hapa kanisani. Kwa sababu hata zawadi inampa mtu nafasi. Hayo ni mahusiano na ni gharama ya mahusiano. Sasa Mungu anauliza, maana mahusiano, amri kuu tumepewa mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako, si ndio? Vipenzi, si ndio? Mungu anauliza, je, sisi tunampenda? Mungu ananiuliza na kuuliza, yeye ambaye amejitoa nafsi yake kwa ajili yetu, je, sisi tunampenda? Mioyo yetu imeambatana na Mungu? Vipenzi, mioyo yetu imeambatana na Mungu? Mungu anauliza, je, sisi tunampenda? Maana sema wapenzi, msipende kwa neno na ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika Mathayo 7 anasema mioyo yao iko mbali. Ili andiko limesomwa soma sana hata kwenye Sunday school hapo. Mathayo nani? Marko 7:6. Akawaambia, Isaya anatabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Alikuwa kuna unafiki leo. Kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mungu anauliza, sisi tunampenda au mioyo iko mbali? Maana tumeona gharama ya upendo ni kujitoa. Unajitoa kiasi gani na Mungu wako? Unaufunua upendo wako kiasi gani kwa Mungu? Maana gharama ya upendo kwa wapendanao ni kujitoa, ni mawasiliano. Tunampenda Mungu, tuna muda wa kuwasiliana na Mungu. Kipenzi, sijajua unaniangalia au umelala. Mungu anauliza, tunampenda? Na tumeona gharama ya upendo ni kujitoa. Tuna mawasiliano na Mungu. Empata picha kwa wewe uliolewa au ulioa. Umesafiri wiki nzima au hata siku moja tu, kutoka asubuhi mpaka unalala usiku, kipenzi chako hamjawasiliana, utajisikiaje? Vizuri, si umeshazoea. Utajiuliza kuna nini mpaka saa hizi kipenzi hajanipigia simu hata message wiki nzima, hamjuliani hali. Zamani tulikuwa tunaandikiana barua, si ndio? Ama baada ya salamu, mimi silali, nikiota na kuona kwenye glasi. Si unajua muongo huyu, ulali afu unaniota. Hata message. Hayo sio mahusiano mazuri kati ya wapendanao. Wiki nzima mwasiliani, hata siku moja tu.
Hujui amelalaje, ameamkaje, hujui. Mungu anauliza, tunampenda? Mbona hana mawasiliano na wewe wiki nzima? Unalala unaamka, hana mawasiliano na wewe. Anauliza, unampenda? Gharama ya mahusiano katika kupendana. Isaya 50 na ngapi na 50, si mstari wa pili. Anasema nilipokuja sikukuta mtu. Wakati mwingine Mungu kwa sababu anatupenda sana, Isaya 52. Basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu jamani? Shida nini? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa jamani? Au mimi mmeona sina nguvu ya kuponya? Huyu ni kipenzi anauliza. Mbona akija hakukuti? Kipenzi, mama, baba, mbona akija Alhamisi hakukuti? Umevunja mahusiano na kipenzi wako Mungu. Tunapendana vipi kama hatuwasiliani? Tunapendana vipi kama hatuongei? Paka anasema jamani, ombeni nanyi mtapewa. Lakini uombi. Sasa tutaongea saa ngapi? Mungu anauliza, unampenda? Vipenzi, haleluya. Unampenda? Mbona hakukuti? Anauliza hapa, narudia. Basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hukuitika? Angalau mjibu tu kama Adamu, nilijigundua niko uchi ndio maana niko huku machakani. Angalau atakuelewa. Hata kuitika uitiki. Mungu anatutafuta. Yeye anatupenda, amejitoa kwa ajili yetu. Ndio maana haachi kututafuta. Wewe si mara ya kwanza kusikia Mungu anakutaka ukaribu na wewe, mahusiano na wewe. Yaani kama ni mahusiano ya mwanamke na mwanaume, mwanaume anakutafuta. Yaani kasaga kiatu kukufuatilia, lakini bado ueleweki. Usimchoshe Mungu wewe. Mwambie ieleweke. Uko tayari au hauko tayari kuwa mke wake au kutokuwa mke wake? Mnanielewa vipenzi? Kwa nini unamchosha Mungu? Mpe jibu moja kwamba sitaki. Mtu mmoja kanifurahisha kweli. Mungu kaweka chaguo, si ndio? Kwa nini tunajisumbua? Chagua moja uenjoy vya kutosha, si ndio? Kasema hataki 50 kwa 50. Yaani hataki baridi, hataki vuguvugu. Kama unakuwa moto, kuwa moto. Kama unakuwa baridi, kuwa baridi. Enjoy sehemu moja. Ukiamua kuenjoy kuwa baridi kwenye uovu, yani chakaa kabisa. Yani hata ukienda jehanamu unasema nilishatosha, haijalishi moto huu. Kuliko vya duniani ufaidi na vya mbinguni ufaidi, alafu unaenda jehanamu. Faidi kimoja.
Yaani tosheka kabisa. Kama ni kwa Mungu tosheka. Kama ni kwa shetani tosheka. Usiwe 50 kwa 50. Mungu anauliza, unampenda? Upendo ni kujitoa. Upendo ni mawasiliano. Huna mawasiliano na Mungu. Hujitoi kwa Mungu. Upendo ni kuwa pamoja. Nao wawili watakuwa tena sio wawili, wataambatana kuwa mwili mmoja. Anasema kati yenu mtakuwa ndani yangu nami ndani yenu. Wewe uko ndani ya nani? Tunatakiwa kuwa mwili mmoja na Yesu. Maana sisi ndani yake na yeye ndani yetu. Hawa watakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Akikutafuta akuoni, anasema nilipokuja mbona ukuwepo? Nilipoita mbona kuitika? Ndugu zangu, vipenzi wa Mungu, wana wa Mungu, upendo wa Mungu una wivu. Maandiko yanasema, sijajua wapi, hawa hamjui ya kwamba huyo Roho Mtakatifu anawaonea wivu. Ni kitabu gani vya mwisho mwisho kule? Yakobo. Yakobo. Au hamjui ya kwamba huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yenu anawaonea wivu? Anatafuta kipenzi wake hamuoni. Yakobo ngapi? Jamani, kumpenda Mungu kuna gharama, kupendana kuna gharama, mke na mme kuna gharama, mashosti, upendo una gharama. Kunahitaji kujitoa, kunahitaji mawasiliano, kunahitaji kuwa pamoja vipenzi, kunahitaji mazungumzo. Ndio maana Mungu haachi kupiga kelele, kutukusanya, kutuita. Kila siku anahimiza ibada, kila siku anahimiza maombi, kila siku anahimiza mikesha, kila siku anahimiza soma neno, jifunze. Hapo anatafuta ukaribu na kipenzi wake. Mungu anakuuliza, tusimame. Je, unampenda? Je, unampenda Mungu? Kupendana kuna gharama jamani. Mahusiano ya kupendana yana thamani na gharama zake kwa wapendanao. Unapompenda mtu au Mungu, sharti ujidhihirishe upendo wako kwake. Na kudhihirika ni kujitoa, ni mawasiliano, ni mazungumzo, ni kuwa pamoja, ni kufanya matakwa ya mpendaye. Kinachowagombanisha wakati mwingine kwenye majumba yenu huko, hamtimiziani mahitaji yenu, kufanya matakwa ya umpendaye mpenzi wako. Mnanuniana kwa sababu hauyafanyi matakwa ya mpenzi wako. Mungu anatukasirikia kwa sababu hatuyafanyi yale ayasemayo. Anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi nayoyasema? Vipenzi, hivi kweli unampenda Mungu? Hivi mimi sina tofauti gani na Delila? Kama niko 50-50, mambo yakiwa magumu ninaenda ambako nafikiri pananisaidia. Ninakuwa na muda wa kutosha kwenye mambo yangu, lakini sina muda wa kutosha na kipenzi wangu. Ni nani hapa asiyetaka kuwa na muda wa kutosha na kipenzi wake? Ni nani asiyeona wivu akiona kipenzi wake ana mtu mwingine? Ni nani mlio kwenye mahusiano? Ni nani? Mbona tunamtia Mungu wivu?
Maandiko yanasema hiyo katika Yakobo, hamjui ya kwamba huyo Roho aliye ndani yenu anaonea wivu kiasi cha kuugua. 4:5. Yakobo anasema 4:5 hapo. Au mwadhani ya kwamba maandiko yanasema bure? Mnadhani maandiko yanasema bure? Huyu Roho akae ndani yenu ututamani kiasi cha kuona wivu, ututamani kiasi cha kuona wivu. Simtie wivu Mungu wetu. Kama unavyomfikiria wivu wa watu wapendanao, jinsi unavyouma. Nafikiri Mungu ana nafsi kama wewe, anajipambanua kama mtu. Timgia anajisikia vibaya, umtendei vizuri. Anapotaka kukaa na wewe, wewe una muda. Anasema haya, njoo tusemezane, hutaki kusema, unanuna. Basi njoo tukae pamoja, uko bize, hutaki kukaa pamoja. Anasema nikaribieni niwakaribie, hutaki kukaribia. Basi jitoe, hutaki kujitoa. Upendo wako unadhihirikaje kwa Mungu? Bora unamtia wivu Mungu. Huyu aliyejitoa nafsi yake msalabani, alimwaga damu, aliteseka. Sema tu tunasahau ndugu zangu, lakini tukipata picha ya mateso ya kipenzi wetu Yesu, jinsi alivyoteswa msalabani. Isaya anasema hana sura hata tumtamani, hana sura hata tumtamani. Alikuwa na hali gani? Lakini ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo Yesu anadai upendo wake kwako. Anakutaka kipenzi wake, muwe karibu, mzungumze, muongee pamoja, mpange mipango pamoja. Leo badilika, mkaribie kipenzi wako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea. Ni saa sasa ya kusogea chini Mahusiano yako na Mungu ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mungu anauliza, je, unampenda? Petro aliulizwa, Petro unanipenda? Aliulizwa mara tatu, mpaka lile jambo likamkera Petro. Anasema, Bwana wajua wewe. Mungu anatuuliza kanisa, je, tunampenda? Yamkini mahusiano yako na Mungu yamekwenda mbali, yanaathiri hata mahusiano yako na watu wa nyumbani mwako au jamaa zako wa karibu. Mungu huyu bado anayo neema ya kutusaidia kurudisha mahusiano yetu. Iko neema ya kuwekewa mikono na kufunguliwa. Iko neema ya kuwepo madhabahuni katika uwepo wa Mungu na kufunguliwa. Lakini ipo neema ya kuelewa na kuchukua hatua. Wakati mwingine umebeba vitu vingi, unashindwa unarudishaje uhusiano wako na Mungu. Mungu anaweza kukusaidia. Ndio maana ameleta somo kwamba anataka mahusiano na wewe. Neno hili haliji kutuhukumu, linakuja kwa ajili ya kurudisha mahusiano. Kwa kama unahitaji neema ya madhabahuni kurudisha mahusiano, karibu, ili Mungu akusaidie kurudisha mahusiano na Mungu wetu. Tusimpende Mungu kwa ulimi tu, bali kwa matendo. Kumpenda Mungu ni kuwa na muda naye. Hebu ona una muda na Mungu kwa kiasi gani? Wakati gani una muda na Mungu? Kumpenda Mungu ni kujitoa kwa ajili yake. Wakati mwingine umechoka, lakini unasema kwa sababu nakupenda mpenzi wangu, acha tu nije tukae pamoja. Unakuwa radhi na kukesha, unakuwa radhi na ibada. Umetoka kazini umechoka, lakini unasema kwa sababu nakupenda mpenzi wangu, nakuja kukuabudu. Umechoka, unataka kulala, unasema kwa sababu nakupenda mpenzi, siwezi kulala bila mawasiliano, naenda kulala kipenzi, hakikisha nimelala salama. Mungu anataka mahusiano. Njoo Mungu akurudishie mahusiano. Resekerabosaka rebosekeresayataka oresaya nerebosaya. Yesu natupenda, Yesu natupenda, Yesu natupenda. Unataka mahusiano na sisi, unataka mahusiano na sisi, unataka mahusiano na sisi, unataka mahusiano na sisi. Baba, katika jina la Yesu, watumwa na watumishi wako wamesogea mbele zako, wamelisikia neno lako Mungu, ya kuwa wewe unataka mahusiano na sisi Bwana. Umesema hamjui ya kwamba au mnafikiri maandiko yanasema bure, huyo Roho aliye ndani yenu anavyowaonea wivu, anaona wivu, anaona wivu. Unatutamani. Tumekuwa bize na shughuli zetu, hatuna muda, hatuna muda, wala tujishughulishi na wewe. Tunasema tuko bize, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, mwaka, hatujishughulishi Bwana, wakati wewe unashughulika na sisi. Hata nguvu za kwenda kazini ni za kwako, kwenda na kurudi salama ni wewe. Sisi hatuhangaiki Bwana, hatuhangaiki wala tujisikii vibaya. Tunakosa uhusiano na wewe. Ni nani ambaye analizika mpenzi wake hawasiliani naye wiki nzima, mwezi mzima? Nani, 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 nani? Mungu unauliza, nani anafanya hivyo? Nani? Mbona sisi tunaona ni kawaida, ni kawaida. Tunaona ni kawaida, ni kawaida. Tunaamka, tunakwenda, tunarudi, tunalala. Tunaona ni kawaida, hatujisikii vibaya. Mungu nauliza, Kwa nini hatujisikii vibaya? Kwa nini hatujisikii vibaya? Kwa nini hatuna wivu na Mungu? Mbona maisha yetu ni ya kwako, ukitaka tunaondoka. Wangapi wanaondoka Mungu? Sisi umetutunza, hatuna muda, umetupa neema. Wasaidie wa baba hawa, wasaidie wa mama hawa, wasaidie mabinti hawa. Mungu tusaidie tupate ufahamu, tupate ufahamu. Fahamu zimetiwa ganzi hizi, zimetiwa ganzi hizi fahamu, hazijitambui.